Chama cha Mapinduzi. Na nilikuwa napata taarifa leo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mpaka sasa hivi wale ambao wameshatangaza nia kupitia Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya 8,000. Na Dar es Salaam Dar es Salaam mpaka leo alfajiri, sifahamu baada ya hapa, wako 829. Arusha wako 320 na mikoa mingine. Kusini Unguja wako 53, Kilimanjaro 82, Kigoma, Kagera 328 na kadhalika. Na hivyo kuwafanya wote watiania kwenye majimbo kupitia Chama cha Mapinduzi wakawa 6,533, lakini wanaopitia sasa wa viti maalum mpaka sasa hivi ni 1,539, na kupitia wawakilishi ni 133. Ndio maana idadi mpaka leo asubuhi ni 8,205. Bado kuna siku ya leo na kuna siku ya kesho. Hii inadhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi watu wanakipenda. Na mimi nawapongeza wale wote ambao wamejitokeza kuwania nafasi mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tu wakazingatie nidhamu na maadili ya chama chetu. Na nataka kuwathibitishia wananchi, wana CCM, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mimi, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na makamu wa rais, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na waziri mkuu, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na mzee Mangula, hakuna mtu yoyote aliyetumwa na katibu mkuu Dr. Bashiru. Kwa hiyo kama wapo watu kule wanazungumza mimi nimewatuma, ni waongo. Na hii message iwafikie wana CCM wote. Ninyi wapimeni wagombea kulingana na ninyi mnavyoona watakavyowafaa kuwawakilisha. Siwezi nikatuma mtu kupitia mgongo wa pembeni. Wote wako sawa, wapimeni kisawasawa. Kwa sababu nimesikia kila mahali, mimi nimetumwa na rais, mimi nimetumwa. Sasa kama ningekuwa na uwezo wa kukutuma, kwa nini hangaike kukutuma? Si ningesubiri tu kwenye viti vyangu 10 nikakuteua kama nitashinda. Kwa hiyo sikutuma mtu. Na najua Watanzania wanaelewa. Nataka muwatume ninyi Watanzania. Ukienda huko katumwe. Na wala hawakutumwa hata na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Isije ikasema mwingine anasema nimetumwa na IGP au nimetumwa na CDF. Angekutuma si angekuteua hata ukawa kanali, ukawa huko. Lakini kikubwa ndugu zangu, tukazingatie maadili yetu, tukamtangulize Mungu. Kachapeni kazi. Kachapeni kazi, mkatatue matatizo ya wananchi mnaowaongoza. Kila eneo mnaloenda lina changamoto zake, mkazitatue mapema. Msiende kuchukua muda mrefu wa kujifunza. Kafikeni mkafanye kazi. Kule Chunya kuna matatizo ya migogoro pia ya ardhi na kadhalika, kayasimamieni. Kila mahali kuna tatizo lake, nendeni mkalisimamie. Kwa Solicitor General, kasimamie kesi, serikali isiwe inashindwa kwenye kesi zingine ambazo hata hatustahili kushindwa. Ninajua mnasimamia vizuri, lakini kaongezeni nguvu hizo za usimamizi. Kwa mkurugenzi wa TIC, kahakikisha tunapata wawekezaji wengi. Katu pamekuwa na tabia saa nyingine wawekezaji kuanza kuzungushwa. Mwekezaji amekuja na hela yake, wewe kwa nini umzungushe? Tusiwazungushe wawekezaji. Tunahitaji wawekezaji, hiyo ni fursa. Ukishakuwa na wawekezaji akajenga kiwanda chake, tutatengeneza ajira, lakini tuta collect revenue.
Lakini njoo hapa, njoo kesho, tufanya hivi process. Kwa hiyo nikuombe dokta, kahakikishe mwekezaji akija hata leo anachokitafuta apate. Hata maeneo ya uwekezaji kama ni ardhi, kama wanahitaji kujenga viwanda, zipo karibu kila mkoa. Hata hapa Kigamboni tuna heka sijui ngapi, tulizilipia zaidi ya milioni 100 na kitu, ziko idle. Tuliziweka kwa ajili ya EPZ, hazijafanya kazi wala hazijachukuliwa hata na mtu. Ukienda Kibaha pale tuna maeneo mengi katika kila mikoa. Kwa hiyo kavutie wawekezaji waje wawekeze, tusiwazungushe. Kuna mwekezaji mmoja kutoka Egypt ambaye anataka kujenga kiwanda cha vifaa vya umeme. Nasikia amezungushwa kweli. Sasa kayasimamie haya ambayo nina imani mtayasimamia vizuri. Tuongeze spidi kubwa kadiri tunavyo facilitate business katika nchi yetu, tunajenga uchumi wetu. Na kwa sababu nchi yetu imeingia sasa katika uchumi wa kati, tunataka twende spidi kubwa zaidi ili more investors waweze kuja to create employment, lakini tutengeneze pia namna ya kutumia raw materials zetu katika kujenga uchumi. Kila mmoja katika eneo lake akafanye yale anayoyaona yeye yanafaa, sio kwamba tumekuwa tukifanya hivi, haya ndiyo yanatuchelewesha. Do what you think you can do, kwamba we used, hiyo inakuwa past tense kwenye Kiingereza. We do this. Hicho ndicho nataka kila mmoja, ndugu zangu wateuliwa, mkashughulikie navyo katika kazi mnazozifanya. Yule kule alikuwa Kigoma, nafikiri ofisi ya